Za Kimijikenda.
Na kulikuwa na kioja katika kijiji cha Kenyoni, kaunti ya Kisii, wakati wanakijiji waliojawa na ghadhabu waliamua kumfukuza mwanamke mmoja ambaye anadaiwa kuwakosea heshima mashemeji wake pamoja na wanakijiji wengine. Wanakijiji hao wanasema hawataki tena kumwona mwanamke huyu anayejulikana kama Evelyn Nyakeri. Wanadai kwamba tangu Nyakeri aolewe kama mke wa pili amekuwa akimkosesha amani mke wa kwanza pamoja na wanawe.
Mpaka saa hii imefika makati hapo ya kwanza ni mara tatu amefanya hiyo vitendo. Sasa hii ni ya mwisho, tumesema kwa kijiji tumtoe aende, tumtoe aende kabisa, kwa maana tumeshaingia kwa serikali tuoni usaidizi.
Walimu gapi? Mwalimu mwenyewe saa hii nani atajenga nyumba ya mawe permanent? Si kila mtu anajenga. Ilikuwa sitaki pesa yake, ilikuwa nataka afanye maendeleo. Hata chini yangu nikitembea ijulikane kule hii mzee alisomesha mtoto na anafanya mzuri. Lakini sasa ukilimiti kama hiyo ndio ilinishinda, sitaweza. Aende.
Hii nyumba zake zenye ziko hapa tunabomoa ziende, tutaziweka kwa barabara, vitu yake tushashindikizia yeye. Aende kwa amani, atuwache kwa amani, awache ndugu yetu aishi na amani. Amefanya ndugu yetu, bibi yake ameajiriwa boma ya mwalimu mwingine, anachunga ng'ombe. Bibi yake mwenye alikuwa anamlipia pesa kwa college, mtoto yake akamaliza form 4 akakaa hapa mpaka ikashindikana, anaenda wapi? Mtoto yake akaenda maid. Corona ndiyo imemrudisha hapa nyumbani juzi.
Watoto wangu kusoma ni shida, wengine hawaendi shule. Mimi mwenyewe nisipopata kibarua ya 50 ninunulie watoto hata mchele, watoto wangu siku hiyo wanalala njaa.